Kila mwaka maadhimisho haya huongozwa na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu ya kimataifa inayoongoza maadhimisho haya inasema Fair and Responsible Artificial Intelligence for Consumers, yaani matumizi ya akili mnemba yanayozingatia uwajibikaji na haki kwa walaji. Kauli mbiu ya maadhimisho kwa mwaka huu inaenda sambamba na jitihada za serikali na dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuimarisha matumizi ya serikali mtandao na kuhamasisha matumizi ya mifumo ya kiteknolojia katika utendaji wa taasisi za umma, ikiwa ni pamoja na matumizi ya akili mnemba ili kufikisha na kurahisisha huduma kwa walaji. Nitumie fursa hii kuwapongeza waandaaji wa kongamano hili, kwani nimetaarifiwa kuwa kongamano hili limewajumuisha wadau kutoka maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na TEHAMA, vyuo vikuu, taasisi za utafiti, afya, sera na sheria pamoja na wafanyabiashara kutoka katika sekta mbalimbali ili kujadili dhana ya akili mnemba na kwa jinsi gani mlaji anapaswa kulindwa dhidi ya changamoto mbalimbali zinazoweza kusababishwa na teknolojia hiyo. Jambo hili ni la kupongezwa kwa kuwa dunia ndiyo inakoelekea na Tanzania inabidi kuwa tayari kukabiliana na teknolojia hiyo kwa kuwa nchi yetu siyo kisiwa. Ndugu washiriki, matumizi ya akili mnemba katika utoaji huduma kwa walaji ni dhana mpya ambayo kwa sasa imeshika kasi duniani kote. Ni eneo jipya na linalokuwa kwa kasi, na hivyo ni jambo la muhimu kwa vyombo vya usimamizi wa utendaji wa uchumi wa soko vinavyotoa huduma kwa wananchi ikiwemo FCC pamoja na taasisi nyingine zinazoshughulika na biashara. Ndugu washiriki, mifano ya akili mnemba ni dhahiri, kwani imekuwa ikitumika sehemu mbalimbali na kurahisisha huduma mbalimbali. Mathalan, katika huduma ya usafirishaji kuna magari yanayoweza kutoa huduma ya usafirishaji pasipo kuhitaji uwepo wa dereva. Ndugu washiriki, ni vizuri kuelewa kwamba kulingana na uzoefu wa kimataifa kama ilivyoelezwa na taasisi huru ya kutetea walaji duniani, yaani Consumer International, ili kuwezesha kupatikana kwa uthabiti na uhakika wa matumizi ya akili mnemba katika kutoa huduma kwa walaji kunakozingatia uwajibikaji, haki na maslahi yao kwa ujumla, maeneo yafuatayo lazima yawe kipaumbele katika utekelezaji wa jukumu hilo la msingi la kumlinda mlaji katika uchumi wa soko nchini Tanzania. Eneo la kwanza, uundwaji wa mifumo huduma inayotumia akili mnemba. Walaji wanahofu kuhusu namna ambavyo mfumo huduma inayotumia akili mnemba inavyoundwa. Mifumo hii kwa kiasi kikubwa huhitaji taarifa nyingi katika kufanikisha uundwaji na utendaji wake. Hivyo tunapaswa kuhoji na kutafiti namna ambavyo mifumo hii inaundwa na kusimamiwa, na endapo haya yatafanyika kwa namna inayolinda maslahi ya mlaji, basi ni dhahiri itatusaidia kufikia malengo. Mbili, kubainisha faida na athari za akili mnemba. Matumizi ya akili mnemba katika huduma za mlaji yabainishe faida na athari hasi ili kuwezesha watunga sera, sheria, mifumo ya usimamizi na udhibiti pamoja na watafiti kuthibitisha faida au hasara zilizopo na kuwezesha kubuniwa kwa taratibu rekebu.
Kwa upande wetu FCC tulianza maadhimisho ya siku hii tangu mwaka 2009. Kwa hiyo leo ni mara ya 15 mfululizo tunasherehekea siku hii ya mlaji duniani, na tumekuwa tukitumia siku hii kutoa elimu kwa umma na wadau mbalimbali nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kumlinda mlaji.
Kila mwaka katika maadhimisho haya huwa inatolewa kauli mbiu inayotuongoza kutekeleza azma hiyo, ambapo kwa mwaka huu 2026 kauli iliyotolewa na Consumer International inasema kwa lugha ya Kiingereza, Fair and Responsible Artificial Intelligence for Consumers, ambapo sisi kwa upande wa Tanzania FCC ikiwa ni chombo kilichopewa madaraka ya kisheria kumlinda mlaji dhidi ya vitendo hadaifu na kandamizi katika soko, tumeitohoa na kuita matumizi ya akili mnemba yanayozingatia haki na uwajibikaji kwa mlaji. Zamani tulikuwa tunaita akili bandia, lakini BAKITA wametoa tafsiri rasmi, wanasema artificial intelligence ni akili mnemba. Kwa hiyo ndo maana tumeliita hiyo. Katika kutekeleza kauli hii, mbiu hii ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha maadhimisho haya, FCC tumefanya majukumu ya msingi katika ofisi zetu zilizoko katika kanda ya kaskazini Arusha, kanda ya ziwa Mwanza, kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya, ofisi maalum ya Dar es Salaam na makao makuu Dodoma kama ifuatavyo. Tarehe 11 Machi tulifanya mkutano na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam kwa lengo la kuzindua rasmi maadhimisho haya ambayo yalianza tarehe 8 Machi 2024 kwa nia ya kuufahamisha umma uwepo na umuhimu wa maadhimisho haya na wajibu wetu kama mamlaka ya udhibiti katika kutoa elimu kwao juu ya masuala ya kulinda mlaji, hususan haki na wajibu wa mlaji, na kutoa rai kwao juu ya utayari katika kupokea elimu iliyotarajia. Aidha, tumefanya semina na vikao kazi katika kanda zetu pamoja na kutoa kwa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari kwa maana ya redio za kitaifa na kijamii zilizopo katika maeneo husika juu ya majukumu ya FCC na kuendelea kuzitambulisha ofisi zetu za kanda.
Ili taifa lolote liweze kuendelea, kwa maelezo ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa anasema anahitaji watu, siasa safi na uongozi bora. Kitendo ambacho FCC wanaendelea kutoa elimu kwetu sisi kama wana Dar es Salaam, tunaona ni kwamba taifa linaendelea, ni uongozi bora katika taasisi husika. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuombea. Zamani tuliamini vita ni zana kali, ukiwa na mizinga, mambo makubwa makubwa ukiyaonyesha. Lakini kwa dunia ya leo vita vinavyopiganwa havipigani kwa zana ambazo unaziona. Hata hiki anachosema akili mnemba ni zana ambayo ipo duniani, lakini huwezi kuiona kama unavyotegemea kuiona ukiona mamizinga yanapita barabarani. Hivyo tunajisikia faraja kama sisi Tanzania tunakuwa sehemu ya dunia ya kuhakikisha tunawalinda walaji. Ni kweli ukiangalia kama jiji la Dar es Salaam lenye watu zaidi ya milioni 5, mtizame huyu mlaji ambaye anapata hela yake kwa uchungu mkubwa sana, lakini anapata kwa shida sana. Anapokwenda kupata mahitaji kama mlaji wa mwisho, anapata kitu ambacho hakiwezi kukaa kwa muda ambaye yeye anategemea kukaa nacho, au anakwenda kununua kitu, au anakwenda kununua mabati, hategemei, anategemea mabati ya miaka kadhaa, lakini mabati yale yanakaa siku chache. Anategemea kununua misumari, anapiga kwenye bati, lakini upepo ukija misumari ile na inang'oka. Tunajisikia faraja sana kama wana Dar es Salaam kwa kitendo hiki, lakini tunajisikia faraja kutualika. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano na FCC kupeleka elimu hii kwa watu wetu, ili wanapoona bidhaa hizo wawe tayari kutoa ushirikiano na kutoa taarifa.